Mambo vipi mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye Girls Standard kwa msimu huu wa sita, mahali ambapo tunakutana mabinti kujadili mada mbalimbali zinazotuhusu. Na leo tuko na mada hapa, ni kwa namna gani msichana anaweza kuepuka vishawishi hasi vya kimaadili anapokuwa chuoni. Kama tunavyoelewa, vishawishi vipo kila mahali, lakini msichana kama msichana anawezaje kujilinda na vishawishi hivi? Katika kuangazia mada hii utakuwa nami Pendo Abdallah, lakini pia nitakuwa na Lucy Wilson pamoja na Anastasia Gadie. Ungana nami hadi kufikia tamati. Tukianza kuangazia mada yetu, nyinyi kama wanafunzi wa chuo kikuu, wasichana, mabinti, mnadhani ni vishawishi gani ambavyo mabinti wengi wanakumbana navyo wanapokuwa chuoni?
Vishawishi viko vingi, na katika hivyo vishawishi sasa unaweza labda kusema uhuru wa ghafla. Mfano labda mtu huko alipokuwa alikuwa anafungiwa sana, au labda amesoma boarding kuanzia alipoanza masomo yake mpaka amekuja kumaliza, alafu anaingia chuo anajikuta yuko huru, hamna kumsimamia, hamna kumzingatia, kwa anajikuta anakuwa anafuata mkumbo bila msimamo. Ndo hapo anakuja kutoka sasa ameshaenda kinyume na maadili.
Sawa, na vipi kwa upande wako wewe Ana?
Upande wangu naona mahusiano ambayo yasiyo na mpaka inaweza ikampelekea pia kwa athari.
Ulivyosema mahusiano yasiyo na mpaka sijakuelewa.
Yaani inamaanisha kwamba yaani pale asipokuwa na msimamo, akiendekeza kile kitu ambacho yani yes amekuja kwa ajili ya masomo, lakini akajiingiza kwenye mahusiano ambayo hayana mipaka, yanaweza kumwathiri akampoteza pasipo kujua.
Sawa, mahusiano umeyazungumzia. Mahusiano yako ya aina mbili, kuna mahusiano ya marafiki, kuna mahusiano ya
Kimapenzi nazungumzia.
Sasa kwa hayo uliyozungumzia hapo, unamaanisha kwamba mahusiano ya kirafiki hayana athari zozote katika maadili ya msichana?
Kirafiki anayo, lakini sio sana, but inabase kwenye upande wa mahusiano zaidi ya kimapenzi.
Sawa, na vipi kuhusu shinikizo kutoka kwa marafiki wa kike? Je, yana athari zozote katika maamuzi ya msichana?
Hiyo yanaweza yakamwathiri kupitia maadili alionayo, anaweza akaharibu yale maadili.
Lakini shinikizo la marafiki pia linaweza kusababishia mtu akaenda kinyume na maadili, kwa sababu msimamo wa mtu ndio unaweza kumsababishia yeye akaweza kukifuata kile ambacho wanasema marafiki au asifate. Kwa hiyo inategemea na msimamo wa mtu. Mimi naweza nikawa na msimamo alafu akaja akaniambia marafiki kitu fulani na kitu fulani, nisipoungana nao moja kwa moja nitabaki kwenye kitu ambacho ni sahihi, sitaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo msimamo wa mtu ndio unategemea kwamba huyu atavuta aende kinyume na maadili au asiende kinyume na maadili.
Na hivi inawezekana msichana kuanzia anapoingia chuo mwaka wa kwanza mpaka anamaliza akawa na msimamo wake ule ule, hajabadilika, maadili yake yako vile vile, yani yeye hajachange chochote? Inawezekana?
Inawezekana na kusimama na nia kuwa yani maadili yani na tabia nzuri, labda kuanzia unapoanza mpaka unamaliza, inawezekana. Na kwa hapo inabidi sasa wewe unajiwekeza sana kwenye mambo ya Mungu, uangalie marafiki zako ambao unakuwa unatembea nao, lakini pia hata ratiba zako. Muda mwingine kutokupanga ratiba inaweza ikasababisha mpaka akajiingiza kwenye vitu ambavyo havijafaa.
Lakini mimi siamini kama mtu anaweza akaingia mwaka wa kwanza mpaka anamaliza ana msimamo ule ule. Mara nyingi mimi hata story nilizozisikia, yani mtu wakati anafika mwaka wa kwanza anakuwa na tabia nzuri tu, lakini kadri siku zinavyoenda ndo anazidi kubadilika. Sasa hilo la kusema kwamba mtu unaweza ukastick katika sehemu moja, hapana, kwa upande wangu.
Sasa hayo uliyoyasikia ni kwa sababu umesikia asilimia kubwa ya watu wamekuja chuo wakawa na tabia nzuri, lakini baada ya kumaliza wakawa wamemaliza vibaya. Ila wapo watu katika asilimia 100, wapo watu ambao wamekuja vizuri wakaendelea vizuri wakamaliza vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano.
Na vipi kwa upande wako wewe Anastasia?
Mimi kwa upande wangu pale ambapo atakuwa na msimamo wake imara, atakuwa yani msimamo ambao ni wazi, unaweza ukamfanyaje akaepukana nayo.
Sasa ni mbinu gani ambazo msichana kama msichana anazitumia au anaweza akazitumia ili akabaki kwenye maadili yake yale yale aliyokuja nayo na asibadilike chochote? Tukianzia kwako hapo Lucy.
Mbinu zipo nyingi. Kwanza swala la kwanza kuwa na mtu ambaye anamsimamia, sio kumfuatilia, kumsimamia, kwa maana ya kwamba kuna wale ambao wametangulia. Mfano labda mimi nimekuja labda
Hapo hapo kwenye kumsimamia, ninachojua mimi kila aliyekuwa chuo kikuu anajisimamia mwenyewe. Ni wachache sana ambao wanatokea nyumbani kuelekea chuo. Yaani nadhani kwamba watu wengi ambao wako chuo wengi wanajisimamia mwenyewe. Sasa hapo kusema apate mtu wa kumsimamia unanichanganya.
Mfano labda kwenye taasisi, yani anakaa nyumbani ndio, lakini mfano kama kuna nyumba za ibada ambapo anaenda kusali, anaweza akaa na mtu mmoja ambao akamfanya kama mzazi au kaa kama mentor wake ambaye kama hapa akienda vibaya anamkumbusha hapa hivi umekosea, kama akifanya hivi anamkumbusha hapa hivi baada hajaenda sahihi. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikamsaidia mtu akabaki vile vile ni kujitambua kwanza yeye mwenyewe.
Kwa sababu unaweza ukawa unamshauri mtu alafu mtu mwenyewe hayupo tayari, hajajitambua, kwa hiyo inakuwa ni ngumu yeye mwenyewe kubaki kwenye msimamo wake. Yaani hivyo.
Sawa. Na kwako wewe Anastasia?
Kwangu yani ni kujitambua na kujiheshimu kwanza. Kwake yeye. Yeye akishatambua kwamba hichi kitu hakinifai, ndo atakapofanyaje, atakapoona kwamba kweli natakiwa nisimame katika msimamo.
Sasa na ni nani ambaye anawajibika kufanya maamuzi au kucontrol maamuzi ya msichana anapokuwa chuoni? Ni yeye mwenyewe au ni mazingira?
Mwenyewe ndo wa kwanza, maana ni mhusika na ni mlengwa.
Lakini naona mazingira ndo yanamfanya msichana mwenyewe afanye maamuzi yani kinyume na yeye. Kwa mfano, nipo kwenye mazingira ambayo watu wangu wote wanaonizunguka wanapita njia, yani njia nyingine, na naona kabisa ile njia ni nzuri, ila kwa mimi ni mbaya kwa sababu sijakulia kwenye yale maadili. Sasa mimi naona mazingira ndo yanamshawishi binti kufanya maamuzi.
Maamuzi yani mazingira yanamshawishi pale ambapo atashindwa kusimamia malengo yake na maamuzi yake, maana yeye ndo mlengwa na mhusika. Pale atakaposhindwa, basi atafuata ule mkumbo na ataenda nao.
Tukirejea kwa upande wako wewe Lucy, ni nani haswa ambaye anapaswa au anawajibika katika kufanya maamuzi ya msichana ambapo akiwa chuoni? Namaanisha ni yeye mwenyewe, mazingira yanayomzunguka au watu wake wa karibu ndo wana jukumu kubwa la kufanya maamuzi yake yeye?
Kimsingi anayehusika kulinda yeye maadili yake ni mtu mwenyewe binafsi. Ni kweli mazingira yanaweza kaa kama chanzo ambacho kinaweza kumpelekea mtu akawa anaenda kinyume na maadili, lakini mtu mwenyewe kama nilivyosema mwanzo, kwanza kujitambua. Akishajitambua mazingira hayawezi kumpeleka, kwa sababu kujitambua kutamsababisha yeye awe na maamuzi sahihi. Mazingira ndio unakuta labda marafiki wanafanya hivi, labda mazingira yanayomzunguka, klabu nyingi, vitu vingi ambavyo vinakuwa havimfai, lakini yeye akiwa anajitambua yeye mwenyewe anaweza kumsababishia yeye akawa yuko vizuri. Kwa hiyo swala lizima hapo ni kwamba mtu mwenyewe ndo anahusika na kulinda maadili yake na wala sio mazingira.
Sawa. Katika swala zima la kujilinda au kujijenga kimaadili, najua ni process, ni hatua, yani inafuata hatua, mchakato. Sio tu unakurupuka eti mimi nina msimamo wangu, lakini akija tu mtu akikuteteresha mara mbili umeshapinda. Sasa ni hatua gani ambazo msichana anaweza tukasema akaanza nazo ili kujijenga kimaadili yake, yani afate process ipi katika kujiimarisha katika msimamo wake aliokuwa nao?
Kwanza aangalie marafiki ambao wanatembea nao. Unajua kuwa na marafiki wengi sio shida, ila shida hao marafiki ulionao ni wa aina gani. Lakini jambo la pili, kama alikuwa anasali basi asiache kusali. Akija huku atafute nyumba ya ibada asali, kwa sababu hiyo inaweza kuwa ni msingi pia kuweza kumsaidia yeye akaweza kubaki pale pale kwenye msimamo wake. Lakini jambo la tatu, azingatie sana ratiba zake, kwa sababu kutokuwa na ratiba ndo kunaweza kukamsababishia yeye akafanya vitu vingine ambavyo vilikuwa havimpasi. Labda yuko amelala, alafu akaja rafiki yake akamwambia twende sehemu fulani bana, sehemu ambayo inakuwa haifai. Sasa kwa sababu hana ratiba yoyote atasema ngoja niende. Kwa hizo zinaweza zikamsaidia, zikawa kama hatua za kuweza kumsaidia yeye akalinda maadili.
Sawa. Na tukirejea upande wako wewe Anastasia hapo, ni hatua gani ambazo msichana anaweza akazifuata ili kulinda maadili yake yeye binafsi?
Cha kwanza mimi kwa kweli ni kujitathmini, anatakiwa ajitathmini, angalie kwanza wakati nilipo sasa hivi ni wakati gani na nafanya nini, natakiwa nielekee wapi. Pili, anatakiwa ajiheshimu yeye mwenyewe. Akijiheshimu yeye mwenyewe, yaani anaangalia ratiba zake, anajiangalia yeye mwenyewe yuko katika hali gani. Kwa hiyo inamfanya yeye kwamba ajikumbushie kwamba kweli nitakiwa hapa hivi niwe katika msimamo uliosimama ili niweze kufanyaje, niweze kuenda na nilicho nacho.
Mtazamaji, umesikia mengi, lakini wewe pia una yako ya kutuambia hapo, ni kwa namna gani msichana anaweza kuepuka vishawishi hasi akiwa chuoni. Tuandikie kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Sasa tukiwa tunaelekea tamati, kutamatisha kipindi chetu hapa, ni una ushauri gani kwa msichana ambaye ndo yaani tuseme ndo anaanza chuo au bado yuko chuo lakini ni binti mkubwa ambaye anajielewa? Una ushauri gani kuhusiana na maadili na swala zima yeye kujilinda kimaadili?
Mimi ushauri wangu kwanza, labda mfano kwa mtu ambaye bado hajaja ila ana mpango wa kuja, aweke kwanza mtazamo kwamba chuo sio sehemu ya kuharibikia, kwa sababu wengi wanakuja kwamba chuo ni sehemu ambapo watu wanakuja, akija na huo mtazamo inakuwa ni rahisi kuharibika. Lakini pia aweke mikakati mapema kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu akishaweka hiyo mikakati inakuwa ni rahisi kuifuata hiyo mikakati. Alafu hata kama ameshaharibika, ndio maadili yake yameshaenda vibaya, kuna uwezekano pia wa kurudi Ikiwa ameyafuata yale ambayo yanastahili, mfano kujitambua, kufanya maamuzi yaliyo sahihi, akawafuata marafiki ambao wanafaa na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, akawa anasali, kuna uwezekano wa kusimama kwenye msimamo vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo.
Sawa, asante sana. Sasa tutamatishie kwako Anastasia, wewe una ushauri gani kwa mabinti ambao wanakutazama sasa hivi hapa?
Kwangu ushauri wangu kwa ambao wanakuja huku chuoni, kuna wengine wanasema chuoni ni sehemu pa starehe, lakini mimi nawaambia hapana, sio sehemu za starehe. Popote pale unapoenda, popote pale unapofika au unapoenda ni sehemu pa kujifunzia. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, watu wapo, mazingira, kila kitu, kuna ushawishi, mambo ni mengi. Lakini cha kwanza uwe na maono, cha pili uwe na malengo, cha tatu uwe unajiheshimu wewe mwenyewe.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Umejifunza mengi na umeyasikia mengi, lakini kubwa ni kwamba kuwa tofauti sio udhaifu, ni ujasiri. Wewe kama msichana, binti ambao uko chuoni, simama kwenye msimamo wako ambao umekupeleka eneo husika. Ulikuwa nami Pendo Abdallah mwanzo wa kipindi mpaka kufikia tamati. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard, kwa heri hadi wakati mwingine.